Mnafuata TikTok? Huh? Uncle Simeon. Nakaa chini angalia venye Mavinguma ana behave na Sina Dave na his team. Umefunga watu wasicontribute. Ndio maana najaribu kutuma pesa na haiendi. Natuma haiendi. Hadi natoa battery. Natoa battery ya sim smartphone. Ile imekuwa ile battery inakuanga pale permanent. Natoa. Nadhani battery imeisha, simu inazima. Kumbe Mavingumu ninafanya haya yote. Is that right? So, let me tell you something. Those who don't my topic. In relationship, relationship is very funny by the way. Relationship ni kitu ambayo funny kabisa. And I like what Fred did. Wakati walikosana na Malaika, hakuongea. Alinyamaza. Malaika ndiye aliongea. Na aliongea kwa sababu Malaika pia ni binadamu, hana roho ya chuma. Kwa sababu wengine hii dunia in relationship wengine wanatreat wenzao kama au wenzao wako na roho ya chuma. You treat your friend or your girlfriend or your boyfriend as if ako na roho ya chuma. Sasa surely wacha nikwambie. Yale nataka nirudi nyuma kidogo. Yale Debby alisema, yale alisema pale kitambo pale. Akasema Fred alimwambia yeye sio DCI hivyo hivyo. Akasema baada wakitoa wametoka kitandani hivyo hivyo, sijui walikuwa nalala hivyo hivyo. Na hiyo imepata kama Malaika tayari alikuwa na Fred. So Debby was saying these things ya kuharibia, ya kukasisa Malaika ili akosane na Fred. Unaona? Ili Malaika aone Fred ni malaya. You see? So mimi mwanaume ni mwanaume. And so long as mwanaume anaweza take care of you, maybe ako na girlfriend wawili ama bibi wawili ama watatu ama wanne, so long as he can take care of you, hiyo inakubalika. Hata hiyo inakubalika. Polygamy is allowed. Polygamy is allowed. But it depend polygamy unaifanya design gani. Unaifanya kwa umalaya umalaya ama you are serious unataka kukua polygama. Being having many wives doesn't mean you ni malaya. Having many wives unazuia umalaya. Sijasema sasa muende muoe mabibi wengi. No. Lakini kusema ukweli, ile love ambayo inadumu, ile love inadumu, wacha nikwambie love ambayo inadumu. Love ambayo inadumu ni ile love watu wanakosana. Mnakosana mbaya sana. Mnakosana 3 days, 3 weeks, 3 1 month, amuongei dakika kidogo mumerudiana. Hivyo hivyo. Mimi umekasirika, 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 ukani block, you block him, you block, mnarudiana. By the way, there's something like that. I told you last time that I want to close take my, I want to write my book. Something like that is in this book. You know, something like that is in this book. Wacha niangalie. Wapi? Unajua wengine, let me teach some people here. Wengine wanachukua love ati mtu akiniita babe. Sasa hiyo ni love sasa. You are my girl or you are my boy, baby boy. Ati baby girl, how are you honey? My heart, my lollipop, my mirror, my side mirror, my kitovu, oh, my ring, my pete. Oh, sasa mtu anajiita babe, honey, sweetie, mera. Those are not love. And ndio nikikusomea hapa utasikia venye inasema. Love is not boy Baby boy. Love is not baby girl. Love is not sweetheart. Love is not honey. Nisikize. Love is not babe. Han, daddy, babe. Mimi sio dada yako wala babu yako, daddy. Uniite daddy. Call me with my real name. Ati nimepata boyfriend ya mtu, girlfriend, msichana mrembo ananiita daddy, daddy. Ati sasa tunakulana pale. Daddy, daddy. Naweza kupiga makofi mbaya sana. Mimi usiniite baby wala daddy. Ba, ba. Hakuna love hapo. Hakuna love hapo. There's nothing like that. Eh? That's not love. Namaliza nikisema that's not love. Sasa wacha ni let me describe love. Love is block and block. You block me, then ukisha ni block, then I unblock you. So love is block and unblock. Block and block. Block and block. Fight. Fight, block and unblock. Call, fight and unblock. Eh? Mnapigana, mnatusiana, mnafanya nini? Eh? Mnablokiana tena mna unblock. Hiyo ndio love. Sio ile ya unajifanya ani msichana amekupenda juu ya pesa yako. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe, shindwe, hiyo sio love. So mimi kukosana kwa Malaika and Fred, ile ilikuwa tu love. But Fred, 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 jaribu, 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 jaribu. Eh. When a woman knows, when a woman has no money, eh? When a woman has no money, when a woman has no money, when a woman has no money, hapa tunafundishana, when a woman has no money, 99% men will support her. That's why unapata msichana yeye, unaweza unapata msichana, unapata mtu ambaye anatengeneza kucha, mtu anampea tu chakula, mtu ananunulia nguo, kuna yule anamnunulia simu, kuna yule anamtengenezea nywele, kuna yule anampea tu pesa mingi. Sasa kati hawa kuna yule pia ampei lolote, yeye ako tu hapo. Unaweza pata hata yule anampea pesa zaidi, hata hana haja na yeye. Najua sometimes unaweza kaa chini ujiulize, mimi nitajua aje msichana yangu anitaki? Mimi nitajua aje boyfriend yangu anitaki? Hizo nakuja nao hapa. Mimi nitajua aje I have a mature lady? Mimi nitajua aje I have a mature man? Age doesn't matter in relationship. You can be 50 years, but you are very, very primitive. You are premature and you are 50 years. Hey. When a man has no money, now, pale nimesema, when a woman has no money, 99% men will support him, will support her. So, kama mwanaume ndiye hana pesa, unafanya nini? Ndio nataka nikusomee hapa. When a man has no money, 99% of women will do what? Will overlook him. 99% of women will overlook him. And that's the reality in life. That's the reality. So, when Fred went to Malaika, Malaika has money. It's just your unknown man, because Malaika always been support Fred, can support Fred. If you see a woman giving you money, my friend, respect that woman. Respect that woman. A woman who's taking her money anakupea. Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Hata sijui wanapatikana siku hizi kweli. Then Ni nani? In relationship, unajua, be careful kwa wale wako karibu na kuzunguka. Wengine wanajifanya wako ni marafiki zao wako, kumbe wanakunyang'anya boyfriend. Wengine wanajifanya wewe ni marafiki yao, kumbe wanakunyang'anya girlfriend. Ndio maana nikafikiria nikasema hapa hivi. There's no need of having everybody in your life. There's no need. There's no need. There's no need. Or I don't need everybody in my life. I just need a few people who truly understand me. Unajua, kukuwa na marafiki wengi sio shida. Je, hawa uko nayo wanakuelewa? Do they understand you? Wanakuelewa kweli? Hawa uko nayo kwa wanakuelewa kweli? Je, unaweza mwambia kitu hidden secret hadi akose kutoa nje? For example, Malaika maybe aseme mimi natamani huyu friend, ukaenda ukaambia rafiki yako, huyu rafiki yako dakika kidogo ameshatoa mtandaoni, huyo sio rafiki. Ndio niposa nikiendelea nikasema hivi. There's another part here. Nisikize kwa makini. That's why unapata saa zingine unajua when someone, hakuna kitu mbaya kama umepata mwanaume wako ama girlfriend yako analala na mtu live live. Sasa hapo ndio nakuacha. Wacha ile naambiwa na watu ati yale lela wala kakulana. Leave alone that. I need to get you face to face, I must I witness. Hiyo ndio siku nitajua yale nilikuwa naambiwa ni ukweli. Lakini muda sijawahi, muda siwahi hata bali popote Mungu najua naongeanga na hata wale ameoleka hapa. Mtu asijaribu kukuletea ujumbe ya kwamba mimi niliona mwanaume wako na bibi mwanamke mwingine. Bibi wewe ukiletea ujumbe kama hiyo, mwambie sikukulipa au nichungie bwana. Manake huyo anataka kusambaratika, anataka kusambaratisha ndoa yenu. Mwanaume ukisikia mtu anakuletea ujumbe ni jana niliona nani anaenda kwa lodge na huyu baba nani. Mwambie I didn't pay you or I didn't told you ukuwe watchman na bibi yangu. Twende nalo. Someone who love you is gonna do these three things. Mwenye amekupenda. Hii story naleta kwa sababu niliona Debby alifurahia sana. Tena akakuja akaspread rumors mingi sana kuhusu our DCI Fred and Gerald. Manake ukicompare Malaika and Debby, there's a big difference. I don't know Debby ni kabila gani. I don't want to niongee mambo ya ukabila hapa. Kwa sababu saa hii watu wanajifanya Wakikuyu na Wajaluo wanajifanya wapendani. Wanajifanya na wapendani na wamependana. Ukipata kama wenye wanaume Wajaluo wanagonga wasichana wa Kikuyu hapa nje, hata utashangaa. Na ukipata hata wasichana wa Kikuyu wamependa wanaume wa Wajaluo hapa nje, hata utashangaa. Watu wanasemanga ati Mount Kenya has low, high population. Do you know the reason why? Na hao Wakikuyu, they really fear their men. Wameogopa kabila yao. Mkikuyu msichana ameogopa Mkikuyu mwanaume. Sikudanganyi. Mara mingi sana wanaoleka na kabila yao. Lakini ukipata wasichana wa Kikuyu, they really like Luo people or Waluhya, Luos. Hata nikiangalia hao wakubwa wakubwa hawa wa government hao, mtu kama Babu Owino, James Orengo, these people they just marry Kikuyu, they marry Kikuyu. So muda sikudanganye hata Kikuyu na Wajaluo wamechokiana, au watu wanakulana hapa nje. Wanakulana. Sasa chuki ya ancestors mtu silete. Chuki ya ancestors iziishe na huko kwenyu. I was saying Someone who love you must do these three things to you. Number one, he or she must text you or call you. A day cannot end without calling you or texting you. And on top of that, lazima akona mahitaji ya kukukuona. Long distance relationship somehow doesn't work. Mimi sipendangi long distance relationship. But kama ni long distance relationship, you two people must call each other every day, must text each other every day. Yeah. Number two, mtu akikupenda, he or she must be the first person to miss you. Utasikia nakupigia simu, I miss you, penye najua sahi behind the scene. Fred, I don't know who called the first person. I don't know mwenye alipigia mwenzake ya kwanza sijui ni nani between Fred and Malaika. But all in all, mimi nataka kumpendane. Chuki, hiyo chuki kwa kati ya Wajaluo na Wakikuyu tukemee hiyo maneno. Number 3. Mwenye amekupenda lazima akuonee wivu. Na lazima ukitoka lazima akuulize unaenda wapi. Lazima akuage, mimi naenda mahali kama hii. Na mwenye anatoka tu pwa aagi, haya anaenda. Hakuna ndoa hapo ama kuna relationship hapo. Achaneni hiyo relationship is premature. Achaneni hiyo, end that relationship, end it and search another lady or another man. That's all. Mimi nimefurahia nikiona mambo iko sawa. Be blessed, Malaika and Fred. Wengine bado watauliza sasa, how will I know that this relationship is perfect? Wengine watauliza hiyo swali, how will I know this relationship is perfect? Number one, no lies. Usidanganye, sema ukweli. Ukipewa milioni 1 ndio ufanye, ukienda mahali ukapiga boy wako, nani? Nisema mambo ya kuitana mabibi na mabibi, acha hiyo ni mambo ya ushamba. Hiyo mambo ya ushamba. Sema tu, nilikuwa nataka hii viatu, hii kiatu hii, but naona sababu yako anakuuliza ni pesa ngapi? Wewe instead useme ile the exact price ambayo iko pale, wewe unasema tofauti. That's liar. You are not a proper woman. Number 2, cheating. By the way, cheating ndio kitu ambayo inaharibu relationship kabisa. Instead of cheating, so wewe hata bibi 20 basi. Kama kichukua, if cheating ndio unataka, oh, bibi 20. Najua wengine wanaambia sasa, what about men? What women watafanya nini? Number 3, no running away when things get tough. No running away when things get tough. Wewe dakika kidogo tu, msichana ambao ulikuwa unalala na yeye mnamkula vizuri kila siku, sasa unakimbia unamwacha juu amelazwa hosi. Unaona kama sio yeye kitu muhimu tena mbele yako. Same on you. Nimeenda na bado nakuja na zingine. Bye bye and let's meet to the next episode.